Ni siku nyingine tena, hujambo na karibu sana mtazamaji wa Hope Channel Tanzania. Karibu sana katika muda mzuri wa Campus Air, kipindi ambacho kinakupatia nafasi nzuri ya kuweza kusikiliza na kutazama mziki mzuri unaoimbwa na wanafunzi wanaosoma katika taasisi mbalimbali za elimu. Wanafunzi hawa ni kuanzia katika ngazi ya shule ya msingi, wanafunzi wa sekondari, wanafunzi wa vyuo vya kati na vyuo vikuu. Hatuachi mtu mmoja mmoja au vikundi ambao pia nao ni sehemu ya kipindi hiki. Ninayekualika siku ya leo, jina langu ninaitwa Baraka George. Karibu sasa tuungane katika mwanzo wa kipindi hiki hadi tamati ya kipindi hiki. Nikukumbushe tu ya kwamba Campus Air ni kipindi ambacho kinazalishwa katika studio za Hope Media STU, studio ambazo zipo katika makao makuu ya Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, makao makuu yakiwa Mbweni jijini Dar es Salaam. Na nikiri ya kwamba nimepokea jumbe mbalimbali kutoka kwa marafiki mbalimbali ambao wameweza kushiriki nami kupitia ujumbe mfupi wa maneno wakiomba shule na vyuo mbalimbali viweze kushiriki katika muda mzuri wa Campus Air. Nimepokea nami ninakwenda kuyafanyia kazi yale yote ambayo mmeweza kuniomba. Na leo tunayo kwaya kutoka katika chuo cha Mzumbe, TUCASA Mzumbe kutoka kule Morogoro. Leo wanakwenda kutubariki kwa nyimbo ambazo zimefanikiwa kutolewa na zimeweza kufikiwa na jamii yetu. Na ninatamani sasa nipate nafasi ya kuwaruhusu sasa waweze kutupatia walau wimbo mmoja ili nami niweze kupata nafasi nzuri ya kubarikiwa na nyimbo. Wimbo huu unasema harakati za maisha. Maisha yametawaliwa na vitu vingi. Ni nini ambacho kimeimbwa na wanafunzi hawa wa TUCASA Mzumbe? Basi karibu tuweze kuwasikiliza na kuwatazama.
Harakati za maisha na uchumi wa dunia kuanguka vimetufanya wengi leo tumsahau Mungu. Tukifanya kazi zetu kwa bidii yake Mungu kwa muda wa ziada, tumeona kawaida na kupuuza neno lake Bwana. Harakati za maisha na uchumi wa dunia kuanguka vimetufanya wengi leo tumsahau Mungu. Tukifanya kazi zetu kwa bidii yake Mungu kwa muda wa ziada, tumeona kawaida na kupuuza neno lake Bwana. Ni heri kutumika kwake Mungu, maana ndiye mpaji wetu. Hakuna mwingine anayeweza kutupatia mahitaji yetu. Sasa inatupasa tumtumikie Muumba wetu, maana dunia na vitu vyote vijazavyo ni mali yake. Ni heri kutumika kwake Mungu, maana ndiye mpaji wetu. Hakuna mwingine anayeweza kutupatia mahitaji yetu. Sasa inatupasa tumtumikie Muumba wetu, maana dunia na vitu vyote vijazavyo ni mali yake.
Shetani sasa naye amefanya maisha kuwa magumu, lengo na dhumuni lake watu kumsahau Mungu, wawe wa kufanya kazi muda wote, nalo neno la Mungu kupuuza, nayo hofu yake Mungu isiwepo mioyoni mwao. Shetani sasa naye amefanya maisha kuwa magumu, lengo na dhumuni lake watu kumsahau Mungu, wawe wa kufanya kazi muda wote, nalo neno la Mungu kupuuza, nayo hofu yake Mungu isiwepo mioyoni mwao. Ni heri kutumika kwake Mungu, maana ndiye mpaji wetu, hakuna mwingine anayeweza kutupatia mahitaji yetu. Sasa inatupasa tumtumikie Muumba wetu, maana dunia na vitu vyote vijazavyo ni mali yake. Ni heri kutumika kwake Mungu, maana ndiye mpaji wetu, hakuna mwingine anayeweza kutupatia mahitaji yetu. Sasa inatupasa tumtumikie Muumba wetu, maana dunia na vitu vyote vijazavyo ni mali yake. Ni heri kutumika kwake Mungu, maana ndiye mpaji wetu, hakuna mwingine anayeweza kutupatia mahitaji yetu. Sasa inatupasa tumtumikie Muumba wetu, maana dunia na vitu vyote vijazavyo ni mali yake.
Ni vema kutumika kwake Mungu, maana ndiye mpaji wetu. Wimbo mzuri kutoka kwa kwaya ya TUCASA Mzumbe, mmoja kati ya wimbo ambao umegusa maisha ya watu na unawabariki wengi. Chama cha TUCASA Mzumbe ni moja kati ya wanachama ambao wanafanya vizuri sana katika uinjilisti. Na katika mianzo ya chama hichi idadi ya wanafunzi kati ya 20 hadi 30 ndio waliojiunga na chama hichi, ndipo ambapo waliamua kufanya kazi kubwa ya kumtumikia Mungu kupitia uimbaji. Na napozungumza hivi sasa idadi kati ya wanafunzi 50 hadi 60 ndio wanatumika katika kwaya hii na wanaendelea kufanya kazi ya Mungu kupitia uimbaji. Licha ya kwamba wanakabiliwa na masomo, lakini bado wanaendelea kumtumikia Mungu kupitia uimbaji. Ni kitu kizuri, lakini pia ni kitu ambacho kinapaswa kuigwa na wanafunzi hawa wa TUCASA Mzumbe. Sasa nikupatia nafasi ya kuweza kusikiliza nyimbo mbili kutoka kwa wanafunzi wa TUCASA Mzumbe.
Je, wavunaji? Je, wavunaji? Wako wapi? Je, Zetu wote wamjue Bwana. Tuondoke sasa, twendeni shambani, mavuno tayari, tuyalete kwake. Tuongoza Roho wake Bwana, mavuno ni yake Bwana. Tuondoke sasa, twendeni shambani, mavuno tayari, tuyalete kwake. Tuongoza Roho wake Bwana, mavuno ni yake Bwana. Tuondoke sasa, twendeni shambani, mavuno tayari, tuyalete kwake. Tuongoza Roho wake Bwana, mavuno ni yake Bwana. Tuondoke sasa, twendeni shambani, mavuno tayari, tuyalete kwake. Tuongoza Roho wake Bwana, mavuno ni yake Bwana. Mfalme anatuita tuingie nyumbani alikotuandalia, tukaishi naye milele. Mfalme anatuita tuingie nyumbani alikotuandalia, tukaishi naye milele. Anakuja, Bwana Yesu, ndio mwisho wa taabu, tutasahau huzuni ya dhambi, hatimaye furaha tele. Anakuja, Bwana Yesu, ndio mwisho wa
Ni wimbo mzuri kabisa kutoka kwa kwaya ya TUCASA Mzumbe. Ni matumaini yangu mtazamaji, nyimbo hizo zimekuwa ni sehemu ya baraka kwako. TUCASA Mzumbe ni moja kati ya chuo ambacho kimetoa album, na wao wametoa album tatu. Albamu ya kwanza inakwenda kwa jina la Rudi Nyumbani, na albamu ya pili inakwenda kwa jina la Yesu Mnazareti, na albamu ya tatu inakwenda kwa jina la Mfalme Anatuita. Albamu zote hizi zinapatikana katika digital platform zao, unaweza ukazifuatilia na ukazipata kwa uzuri zaidi. Na sasa nikupatia nafasi nyingine ya kuweza kusikiliza wimbo mmoja. Wimbo huu unakwenda kwa jina la Zitafakarini Baraka. Ni nini ambacho kimeimbwa katika wimbo huu mzuri? Karibu tuweze kuwasikiliza TUCASA Mzumbe.
Zitafakari baraka Mungu anazokupa, zihesabu moja moja, halafu piga gharama. Ungetakiwa ulipe kiasi gani ungelipa? Mimi siwezi kulipa hata theluthi yake. Mimi siwezi kulipa hata theluthi yake. Kila nikitafakari upendo wako Mwokozi, ninashindwa kuelewa, ninabaki kushangaa kwa baraka utupazo, ewe Mungu wa rehema, huna wa kufananishwa. Nashukuru kwa baraka. Kila nikitafakari upendo wako Mwokozi, ninashindwa kuelewa, ninabaki kushangaa kwa baraka utupazo, ewe Mungu wa rehema, huna wa kufananishwa. Nashukuru kwa baraka.
Mara ngapi twaugua, twadumu kuwa wazima. Wengine wanafariki, umempa nini Bwana?
Nionapo walemavu, vipofu, viziwi, viwete, hawakupenda kuwa hivyo, ni mapenzi yake Mungu. Hawakupenda kuwa hivyo, ni mapenzi Kushangaa kwa baraka utupazo, ewe Mungu wa rehema, huna wa kufananishwa. Nashukuru kwa baraka. Kila nikitafakari upendo wako Mwokozi, ninashindwa kuelewa, ninabaki kushangaa kwa baraka utupazo, ewe Mungu wa rehema, huna wa kufananishwa. Nashukuru kwa baraka, kwa baraka utupazo, ewe Mungu wa rehema, huna wa kufananishwa. Nashukuru kwa baraka.
Nashukuru kwa baraka.
Zitafakarini baraka za Mungu, wimbo mzuri kabisa kutoka kwa kwaya ya TUCASA Mzumbe. Na mtazamaji, bila shaka umeweza kubarikiwa na wakati mzuri wa Campus Air. Na mpaka hapo sisi hatuna la ziada. Zaidi ya yote tukushukuru sana kwa wewe ambaye umeamua kutenga muda wako wa thamani wa kusikiliza na kutazama kipindi hiki kizuri cha Campus Air. Na unao nafasi ya kuweza kuwa mwanafamilia wa kipindi hiki. Namba zetu za kushiriki ni zile zile ambazo ni 0624 555 338, 0624 555 338. Unaweza ukashiriki nasi kwa kutuma ujumbe mfupi wa maneno, sisi tutauona na kufanyia kazi. Asante kwa kuwa nami katika muda mzuri wa Campus Air. Nikutakia wakati mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Hope Channel Tanzania.
Nimewapa Sabato zangu ziwe ishara kwangu nanyi, ili mkakumbuke ya kwamba mimi ndiye muumba wenu. Karibia, karibu Sabato ya Bwana. Karibia, karibia, karibia Sabato ya Bwana. Karibia, karibu Sabato ya Bwana. Karibia, karibia, karibia Sabato ya Bwana. Siku hii ni ya pekee, imebarikiwa na Bwana, na ameitakasa mwenyewe ili tupumzike naye. Karibia, karibu Sabato ya Bwana. Karibia, karibia, karibia Sabato ya Bwana. Karibia, karibu Sabato ya Bwana.
Sabato ya Bwana. Tuitakase mioyo yetu na maneno ya vinywa vyetu. Roho wa Mungu akae nasi, atufundishe neno lake.